Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd. Ndugu yangu, leo tukumbushane maneno ambayo yanaathiri katika nafsi kwa yule ambaye mwenye kuzingatia. Ndugu yangu, fal insanu yati bila shay'in, mwanadamu anakuja katika dunia hii pasina ya kitu chochote kile. Thumma yasaa min ajli kulli shay'in, kisha mwanadamu huyu utamuona akifanya jitihada nyingi sana kwa ajili ya kila kitu. Thumma yatruku kulla shay'in, kisha huyu mwanadamu ataacha kila kitu. Wayadhhabu bila shay'in, na ataondoka huyu mwanadamu atakwenda mbele ya Allah pasina ya kitu chochote. Thumma yuhasabu ala kulli shay'in, kisha atahesabiwa mwanadamu juu ya kila kitu. Ndugu yangu, maneno haya ni mazito sana, ni maneno ambayo unatakiwa kuyazingatia, si mimi mzungumzaji wala wewe unayenifuatilia. Mwanadamu katika dunia hii anakuja pasina ya kitu chochote kile, hana mali, hana ilmu, hana cheo, hana chochote kile. Kisha mwanadamu huyu akishafika katika dunia hii, utamuona mwanadamu yasaa min ajli kulli shay'in, akifanya jitihada nyingi sana kwa ajili ya kila kitu. Kila anachokiona mbele yake mwanadamu huyu anataka akipate. Jitihada nyingi anatumia kwa ajili ya vitu hivyo. Thumma yatruku kulla shay'in, kisha mwanadamu huyu ataacha kila kitu. Kila kitu atakiacha katika dunia hii, ataondoka yeye kama alivyokuja mara ya kwanza. Wayadhhabu bila shay'in, na anaondoka yeye anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa hana chochote kile. Thumma yuhasabu ala kulli shay'in, kisha mwanadamu huyu atahesabiwa juu ya kila kitu. Ndugu yangu, tunatakiwa tuzingatie kwa haya maneno kwamba katika dunia hii tusione kwamba vile ambavyo tunavyovikusanya katika dunia hii, vile ambavyo tunapoteza muda wetu mwingi kwa ajili ya vitu hivyo, tunapoteza umri kwa ajili ya mali. Mwanadamu anapoamka asubuhi, akili yake ni mali, fikira zake ni mali, yaani yeye hakuna anachokiwaza zaidi ya mali, zaidi ya biashara, zaidi ya shamba. Tena wakati mwingine mwanadamu huyu hana habari na Mola wake, adhana inatolewa hana habari, yeye ni mali tu. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alhakumut takathur, kumekushughulisheni sana kutafuta wingi wa mali, hatta zurtumul maqabir, mpaka mnaingizwa makaburini, mpaka mnazuru makaburi, kwa maana mpaka mnapelekwa makaburini mkiwa nyinyi ni watu wa mali mali. Mwanadamu, hakika wewe huna chako katika mali illa ma akalta, isipokuwa ile uliyokula, wa ablaita, na ile ambayo umeichakaza umeimaliza, hiyo ndiyo mali yako. Lakini kile ambacho bado unacho mkononi, bado kipo nyumbani kwako, sio chako hicho. Unaweza ukaondoka wakati wowote na ukakiacha hicho. Ndugu yangu, najikumbusha pamoja na kukumbusha kwamba katika dunia hii tumekuja pasina ya chochote kile, lakini pia tutaondoka pasina ya chochote kile. Kwa hiyo tufanye jitihada kwa ajili ya kutengeneza, ili tutakapoondoka basi tuondoke na matendo yaliyokuwa mema, isije tukaondoka kama tulivyokuja hatuna chochote na tuondoke tena vile vile hatuna chochote. Ndugu yangu, tutakuwa tumepata hasara. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukumbushe, atujalie tuzingatie maneno haya yenye busara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.